Okay, mtazamaji wa Geoff Info TV, leo tuko hapa Dhamira Hall, Eden Highlands Hotel. Tuko na mmoja kati ya matajiri wakubwa sana hapa town Mbeya City, Green City. Anaitwa Dr. Nyakara bwana. Huyu ni CEO na founder wa Mitume Stand Up Comedy ambayo ipo hapa hapa Mbeya. Watu wa Mbeya huwa wana enjoy kila baada ya mwezi huwa kuna kitu ambacho kinafanyika hapa Eden Highlands chini ya founder mwenyewe na CEO Dr. Nyakara. Bwana, wanakuita doctor.
Yeah.
Sasa kwa nini labda unajiita doctor? Una udaktari wote wa heshima au vipi? Watazamaji wangependa kujua.
Nikitoa elimu kidogo itakuwa kitu kikubwa. Doctorate ipo ya kusoma, doctorate ipo ya ukisoma, kuna vyeo kutoka certificate, diploma, sijui degree, doctorate afu professor. Mambo ya ehe. Sasa mi bwana sijajiita, ni elimu hiyo.
Ndio.
Tunachoshukuru Mungu ni kwamba kila event tunayofanya tunagundua kwamba kitu gani tunaongeza, kitu gani tunapunguza. Kwa hiyo katika yale mambo ambayo tunaona tutaongeza kwenye season ya 5 watu watafurahi sana. Kuna changamoto ambayo tunakuwa tunaipata ile ya muda. Muda pia watu wanakuwa wanatuambia tunaanza late, lakini sisi tulikuwa tunaangalia watu wanafikaje. Lakini this time tumeona tutaanza very on time. Kwa hiyo tukianza very on time, hiyo issue ya bendi, live band itakuwepo, karaoke itakuwepo, last time hatukufanya, lakini tutakuwa na surprise kibao. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa ambao utatofautiana wa last season na season ya sasa hivi. Kwa hiyo kuna surprise kibao za last season na season hii. Kwa hiyo watu wataona wenyewe utofauti mkubwa ambao utafanyika sasa hivi. Yeah.
Zax for Real nimemwona mmemposti kwenye mitandao yenu ya kijamii huko kwamba atakuwepo. Sasa sijui atakuwepo kama mtazamaji mchekaji au atakuwepo kama performer.
Exactly, Zax for Real mnaomfahamu mnajua anafanya kitu gani.
Okay.
Na katika kuongeza kwamba tuwe na vitu vingi vya kufanya lakini tuwape wanambeya burudani ya kutosha, tukaamua tumlete ndugu yetu Zax for Real.
Okay.
Kwa hiyo Zax for Real atakuwepo jukwaani, atafanya jambo lake.
Okay.
Naamini watu wengi watafurahia pia. Yeah.
Umesema moja kati ya malalamiko ambayo uliyasikia ni kwamba show imeandikwa inaanza saa 1 lakini ikachelewa kuanza. Ikaanza mida ya saa 3. Na of course mimi nilikuwepo kwenye hiyo show, watu walalamika kwamba bana mmechelewa kuanza. So mmejiandaaje sasa kukabiliana na hiyo changamoto ya watu kutowahi na kuanza on time?
Unajua huduma ambayo tunatoa tunataka kuwapa wanambeya, si ndio?
Okay.
Na tunatamani wakishafika ndo tuanze kuitoa. Lakini tumekuja kugundua kwamba tukisema tunasubiri watu wafike ndo tuanze, kuna wengine wanaweza wakajenga sasa mentality kwamba hao wanaanzaga muda fulani. Kwa sisi kwa sababu ratiba yetu inaanza saa 1:30, ile saa 1 ni ratiba ya kuingia, si ndio? Ndio maana tumesema, lakini saa 1:30 sisi ndo ratiba yetu inakuwa inaanza. Kwa hiyo sisi hatutajali wamefika watu 10, watu 50 au watu wamefikaje, sisi tutaanza ratiba ili watakao kuja hata kwa kuchelewa kwa kunini wakute kwamba sisi tulishaanza. Kwa hiyo tutasema hatutajali tunaanza na watu wangapi, ila tutaanza on time ratiba yetu. Kwa hiyo kwa kusema hivi, naamini pia watu wengi itawafikia hii. Kwa hiyo tafadhali tunawaomba sana, tutaanza kweli kwa muda. Kwa hiyo wasifike kwa kuchelewa.
Okay.
Yeah.
Dr. Nyakara, unaweza ukatuambia percentage ngapi maandalizi yamefikia kwa hii stand up comedy ambayo itafanyika Jumamosi?
Kiukweli naweza nikasema sisi tumemaliza. Sisi tumemaliza, tunasubiri siku husika tuweze kufanya jambo letu, kwa sababu nikisema kuna maandalizi hayajakamilika na we have left days, nitakuwa siko serious kidogo. Sisi tumemaliza bwana, maandalizi yote yako, tuseme yako 90%. Ina load kwenda 100. Nikisema 90s kwa sababu kuna bado issue za ukumbi, kupamba, kufanya nini, lakini kila kitu setup yani yote ipo, ni issue tu ya kufanyika. So kwenye maandalizi ni asilimia, niseme 90%.
Okay. Kwenye season iliyopita tuliona wasanii wengi walikuwepo, performers wengi, kina Boom Shakalaka, kina Kipotoshi, kina Haleluya wengi kutoka Dar. Pia hapa Mbeya walikuwepo wana kibao. So kwa season hii tumeona tu Eliud ndio umemposti kwenye page zenu za Instagram. Je, kutakuwa kuna surprise nyingine List bado ni ndefu au ndo tumekomea hapa?
Listi bado ni ndefu na anaendelea kupost, kwa hiyo kaa karibu na peji zetu utaona, lakini tuna zile surprise guest ambao pia watakuwepo, watu watajionea.
Okay.
Yeah. Lakini kwa sababu tumeanza so far, nimesha post. Kuna mtu wetu wa hapa anaitwa Mangula amekuwa posted, Zax for Real amekuwa posted, then Eliud.
Okay.
Kwa hiyo leo hii pia kuna mtu mwingine namwachia.
Okay. Sawa sawa. Unaonaje mwitikio wa watu wa mikoani hasa Mbeya kwa haya mambo ya stand up comedy? Mwitikio wao ukoje ukilinganisha na Dar?
Mwitikio wa Dar es Salaam na Mbeya, sisi Mbeya bado sana. Lakini kwa Mbeya toka sisi tuseme tumeanza kufanya, aisee, mimi naweza nikasema tukitoa Dar es Salaam hamna mkoa una mwitikio kama Mbeya.
Okay.
Yaani hata wa Dar es Salaam wanashtukaga kuingiza watu. Unajua kuna mikoa mingine wanaingia watu 50, 70. Kuna wengine wanafanya sana, sitapenda kuwataja, lakini wakifika hata 100. Kuna watu wengine tunawatoa ma platform mengine, wakifika hapa wanakuta sisi tumeingiza watu 300, 400. Yaani wanashangaa, mnaingiza watu wa mkoani. Kwa hiyo ujue hiyo kwa Dar es Salaam inawashtua. Kwa hiyo nikifanya comparison ya Mbeya na Dar es Salaam, sisi bado sana. Lakini tukiitoa Dar es Salaam, naweza nikasema sisi ni watu wa pili tunaofuata kutokea. Kwa kusema hivyo ina maana mwitikio wa Mbeya, nipende kuwashukuru sana watu wa Mbeya. Yaani tunapenda mko pamoja na sisi sana. Na mwitikio wenu kwetu sisi kimbea Mbeya ni mkubwa sana. Dar es Salaam wanazungumzia kwa watu 1000 na lakini jua Dar es Salaam wameanza miaka mingi sana.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tukikomaa mwaka mzima hiyo namba tunafikisha 1000. Yaani 1000 kwa hiyo mkoa ambao unakuja kasi tuseme kwenye mambo ya easy comedy ni Mbeya. Yeah.
Okay, kwenye season iliyopita tuliona wasanii wa Mbeya wengi sana kina MC Joshua na wengine kibao walikuwepo hapa bana, walikiwasha, waliwapa support wale macomedians kutoka Dar na nje ya Mbeya. Sasa kwa mwaka huu vipi, watapata hiyo nafasi kama walioipata kwenye season iliyopita?
Okay, ngoja niseme kitu ambacho watu wengi hawakijui. Hapa Mbeya tuna platform.
Okay.
Platform iko chini yangu.
Dr. Nyakara.
Yes, na tuna comedians wengi. Kuna watu wengine wanakuja kama audience. Ila wanasema bwana mimi ni comedian nini na nini, kwamba naambia njoo, kwa sababu sisi tuna darasa tunaitwa Comedy Club, eh? Tuna darasa. Kwa hiyo kuanzia MC Joshua ni naweza nikasema ni familia. Yaani wale wote unaoona wana perform kutokea Mbeya, wale ni familia.
Okay.
Yaani all the time wanapata nafasi. Ila kupata kwao nafasi kuna za ndani. Tunaangalia hiyo joke yako itafanya. Kwa hiyo kila mtu anapambania bwana, nipande nipande, unaelewa eh? Lakini wale ni familia kabisa.
So huwa kuna mchujo kabla ya artist wote wa Mbeya kupanda.
Kabisa. Na kila mtu anajijua. Na mwingine anajua hii set yangu lazima nipite. Na ukimuona mwingine amepanda mkali unajua ai nitapita kweli. Kwa sababu sisi tuna comedy club, tunasikia kabla ya. Kwa hiyo unajua kabisa fulani, fulani anakiwasha, fulani anakiwasha. Unajua sisi tukikaa comedians wenyewe, alafu mwingine anachekesha unacheka, unajua huyu akifika kwenye audience atakiwasha sana. Kwa hiyo hiyo tunayo. So kwa kujibu swali lako, wale ni familia na wote utaona wanapata nafasi ya kufanya.
Okay.
Yeah.
Ya, huwa mnaweza kuorganize vipi mambo hayo? Maybe kuwatoa artists, comedians Dar, kuwaleta Mbeya, malazi na kadhalika. Huwa wanajihudumia wao au platform yenu huwa inahusika katika hilo?
Ni platform.
Okay.
Yani platform inaandaa kila kitu. Yani kuanzia kusafiri kwao, kufika sehemu ya kukaa na kuwarudisha walikotoka na kuwapa chochote kitu kile. Najua eh. Nikisema chochote kitu kile, comedian anakuambia mimi nakuja unanipa kiasi kadhaa. Kwa ukiona amount iko juu sana ndio unaweza kusema ndugu yangu hebu tuishi hivi. Mkikubaliana ndio maana mnaona anakuja. Lakini ni platform inaandaa kila kitu. Lakini tunashukuru Mungu, tunaanza kufuatwa na baadhi ya sponsors, wanaona opportunities.
Nimeona pale Vunja Bei, Dream FM.
Ya Vunja Bei amekuja pale. Vunja Bei in fact unajua ukiwa mdogo unatakiwa ufuate wakubwa eh?
Okay, ni kweli.
Yeah, so si bado wadogo tunajitafuta, tunafuata wakubwa. Vunja Bei tulimfuata, akatupokea, akasema mimi nitafanya 1 2 3, tukashukuru. Dream FM Radio tuliwafuata.
Tukasema tunaomba moja mbili tatu, wakakubali, tukashukuru. Lakini pia tuko na hoteli hapa Eden Highlands Hotel, na wenyewe ni one of sponsors wetu. Yes, kwa sababu anatusaidia yani sisi nikisema anakuwa sponsors wetu, unajua sisi kuanzia mazoezi, kuanzia nini, yani alitupa venue kwamba yani nyie mkisha kuwa mnafanya event hapa, mmelipia venue yenu nini na nini, sitawapa siku ya tukio, yani mazoezi. Kwa hiyo sisi mazoezi, kila kitu kinachoendelea sisi tunafanyia hapa. Kwa hiyo na sisi tunamtem kama sponsor kwa sababu previous sitataja tulikokuwa tunafanyia, kila sehemu ambazo tulikuwa tunafanyia ilibidi tu tunalipia venue. Na nimekwambia tuna comedy club ya comedians tunafanya, lakini hapa ni kama nyumbani, yani tunafanya for free. Kwa hiyo hawa ni one of our sponsor ambao wanatupa nguvu, naye ni anaonekana pale.